Na msikilizaji wa Voice of Siga, ikiwa ndipo basi unajiunga na sisi, jina langu ni Charles Msoka na hapa ni Bingwa Michezoni. Manake ukitazama nyuma hapa kuna michezo imeweza kukamilika ambapo imeenda katika matuta ya penalti. Ila leo hii ninaye mgeni hapa, ni mtu ambaye anajulikana hapa katika Sigalagala National Polytechnic. Tafuta mtu kwa jina la Faruk Kibet wa Sigalagala National Polytechnic, basi utampata. Majina kamili anaitwa Fred, atatuambia jingine, ila tunataka tu atueleze pengine siku ya leo anaona iko namna gani, pengine anashabikia cell group gani, alafu itakuwa best. Karibu useme majina, alafu unashabikia timu gani?
Kwa majina yangu mimi naitwa Fred Muchelule, aka known as Faruk Kibet of Sigalagala National Polytechnic. Mnavyoona hapa sisi tuko katika michezo ya Care Groups, na mimi kwa upande wangu mimi nakuanga member wa Shalom Family, na sisi kama Shalom tumeweza kucheza wa kwanza, na najua I am one of players. Mimi nacheza nambari 1 goalkeeper pale.
Kwa hivyo umecheza?
Nimecheza lakini sasa unajua nimeingia second half. Second half ndio nimepata jamaa bwana, ule mwenye aliingia first half bwana, alishika mpira bwana na akarusha kwenye, akafanya blunder bwana, ikatokea tukaibuka kuwa wa pili, lakini hamna shaka bado we are hoping for the best.
Blanda mingi. Na katika hiyo mechi matokeo ilikuwa namna gani?
Moja sare.
Moja sare. Na pengine si kuna game zingine zimebaki hapa mbele.
Kuna game bado ziko hapa mbele, ndio maana unaniona bado nimevalia sare jamaa.
Kabla tuendelee zaidi, unaweza ambia nini majamaa wako ambao wanacheza hizi mechi zingine?
Mimi nataka kuambia hivi majamaa, kunanga mtu amesucceed bila kujituma. Kwa hizi game ndogo ndogo hizi jitume, sisi tuko hapa, utakuwa kwa school team nini nini vitu kaa hizo, na unapata kupitia kwa hii game unaweza kuibuka na inaweza kuweka mahali pia. So mtu asichukulie hii kama mzaa, kwa sababu ni talanta, ni njia mojawapo wa kuinua vipaji katika shule hii. Kando na kuwa watu wenye maombi, pia ni kuangalia kwamba watu wanapenda michezo kabisa.
Ukweli kabisa. Na pengine utueleze mpira wa miguu una maana gani sana sana upande wa vijana?
Kwa upande wa mtoto wa kiume lazima acheze mpira wa mguu tu tafadhali. Hiyo haina tafadhali, hiyo haina tafadhali.
Lazima.
Kwa sababu mtoto wa kiume huwezi kupatikana unacheza mpira ya ni yes inalipa, lakini sasa mpira wa mimi kwetu penye natoka, nyumbani kwetu na watu wangu pia, unajua wakisikia kwamba huyu anasaka kambumbu vema kabisa.
Nyumbani ni wapi?
Matungu kule Mumias huko, napita Mumias pale chini kidogo.
Mumias. Na kuna wale vijana ambao hawapendi kucheza mpira ila wanapenda kutazama. Kwa hivyo wamefanya makosa ama wako tu sawa pia?
Wako sawa kwa sababu mpira bila mashabiki nayo sio mpira kabisa.
Inakuwa ngumu.
Hata unavyoona hapa mashabiki wako hapa ndo wanafanya mchezo huu na kwa wakufana zaidi.
Na wewe unashabikia timu gani Uingereza?
Chelsea.
Chelsea. Nafaa utafute timu.
Naona wewe pia jezi Chelsea bana.
Mimi nimevaa kwa sababu ya mazingira, mazingira yenyewe yamekubali, yani ni Chelsea.
Ama hii ni nini bana? Hapana, wewe ni wa gani?
Nimevaa kwa sababu mlipigwa jana, kwa hivyo nataka niwaibishe.
Wewe ni wa timu gani?
Ila mimi ni the biggest team in the whole world, call it Manchester United.
Hapana, hapana bana. Hakuna siku mimi according to my understanding bana, fan wa Man U na fan wa Chelsea ni mbwa na kondoo kidogo, kwa sababu hawaelewani kwa chochote kile. Sasa nashangaa leo umevaa leo hii ya mama ama namna gani? Hii inaweza kuwa ya bibi.
Kwa hivyo nasema kondoo atamla mbwa ama mbwa atamla kondoo?
Mbwa atamla kondoo ambaye ni Chelsea atamla Manchester siku zote, siku zote.
Mbwa atamla kondoo. Wacha tutakutana na nyinyi hivi karibuni, tunaenda kukutana.
Siku zote unajua tunaangalia the recent ambayo tuliibuka washindi.
The recent fixtures zimetolewa, acha tutakutana.
Hamna wasiwasi, sisi wana Chelsea tuko ngangari.
Na pengine kwa hizi cell groups umeona ni gani inaweza wasumbua?
Hapa hivi sijacheza na wao wote. Kwa mfano ile nimecheza nayo haiwezi kunisumbua tukirudi, kwa sababu goalkeeper ndo ameleta blunder. Wachezaji walikuwa sawa, goalkeeper ndo alichukua mpira akajirushia nyuma mwenyewe, ikakuwa ni goal kick pale.
Kwa hivyo nasema cell group zingine zenye hamjacheza nazo una wasiwasi kabisa.
Sina wasiwasi manake mi najua kitawaramba wale, kitawaramba.
Kitawaramu. Allah.
Kitawaramba.
Naam, tukimalizia malizia ningependa uambie majamaa subscribe Voice of Siga, alafu pia kama uko na social media handles pia uambie ni gani, alafu itakuwa best.
Mimi kwa upande wangu sasa, kwa sababu nyinyi ni watu wa media, ile kitu nataka kuomba majamaa Sigalagala National Polytechnic, CU ambao wako kwenye Sigalagala National Polytechnic, tafadhali mkuwe fan wa Voice of Sigalagala.
Wallahi.
Mengi mtayapata katika hapa, mengi ambayo yanafanyika kama hamjui mtayapata kwenye channel hii ya Voice of Sigalagala.
Voice of Siga.
Otherwise I want to wish them all the best. Mimi naitwa Muchelule ambaye I student advocate in short.
Thank you very much. Student advocate.
Mimi Kibet of Sigalagala National Polytechnic.
Call him Faruk Kibet. Your social media handles?
I don't have only Facebook whereby I call myself Fred Muchelule, of which I don't want That sitaki watu wanitumie ma message pale kwa sababu mtaleta matusi na mambo kama hiyo yatanikwaza pia. Unajua Faruk ni mtu mwenye nguvu, mwenye nguvu kama kiasi kile kingine.
Kama cha tembo, nguvu kama ya tembo.
Huyu nguvu kama ya tembo huyu, short tempered. Lakini ni is a very faithful and honest man in Sigalagala National Polytechnic.
Very true, very true.
Nikisema nitakufanyia hivi lazima ni make sure nimekufanyia hivyo.
Ni hivyo, si ndio?
Nikisema nitafanya hivi lazima I make sure that I keep in mind that I must do something nimepromise mtu wangu pale. Yeah, that's why you are seeing me here.
Naam. Naam, msikilizaji huyu amekuwa ni Fred Muchelule, mwenyewe ni Faruk Kibet wa the Sigalagala National Polytechnic. Hii imekuwa ni Voice of Siga, na hivi karibuni tunaenda kuwa na mahojiano na yeye ya moja kwa moja, karibu lisali moja, kuhusiana na mbona anajiita Faruk Kibet wa the Sigalagala National Polytechnic. Kwa hivyo usisahau kulike, kusubscribe Voice of Siga. Alafu kuna hapo pia show inaitwa The Political Bench Show. Hapa ndipo tutakutana na yeye akitueleza mengi zaidi. Ila kwa sasa asanteni sana kwa muda wenu. Mwenyezi Mungu awabariki.